Tuliweka mapingamizi yetu pale inapotokea pingamizi kwa mujibu wa za utawala wa kimahakama au procedure za kimahakama, ina maana kwamba lazima kila kitu kisimame lisikilize pingamizi. Kwa hiyo kila kitu kimesimama sasa hivi, tunasubiri kwanza kusikiza mapingamizi yetu, na ndio mheshimiwa upande wa pili wa kina Magoma amesema kwamba wanaomba muda wajiandae ili siku waje wasikilize mapingamizi ambayo tumeyaraise sisi kama Yanga. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilitokea leo kwamba mahakama imekubali maombi yao, wakaenda kujiandaa. Wakishajiandaa, Mwenyezi Mungu akijalia, inshallah tarehe 30 tutakuja tena hapa kwa ajili ya kusikiliza mapingamizi yetu.
Na unaweza kutufahamisha mapingamizi yenu ambayo mmeyaweka?
Nadhani ni swala sana la kimahakama, lakini kwa haraka haraka labda naweza kusema pingamizi ambayo tumeliweka sisi ni kwamba maamuzi ambayo wanayakatia rufaa hayakatiwi rufaa kwa mujibu wa sheria. Yaani wamekatia maamuzi ambayo wamekatia rufaa kisheria hairuhusiwi kukatiwa rufaa. Kwa hiyo ni pingamizi la kwanza, na la pili kwamba maamuzi ambayo yanakatia rufaa yako overtaken by events, kwa sababu maamuzi yanayokatia rufaa ni yale ambayo yametupa sisi muda wa kufaili kesi yetu ya review, maana siku 14 na siku 14 zishapita. Kwa hiyo maana yake yale maamuzi hayapo tena. Kwa hayo ni mapingamizi yetu ya msingi ya kisheria ambayo mahakama inabidi yasikilize kwanza, yatolewe uamuzi kabla hatujaendelea kwenye merit ya kesi ya kina Magoma.
Nashukuru kwa ufafanuzi.
Natakia kazi njema. Asante. Ile shauri lao leo, lakini kabla hawajaanza kusikiliza, sisi kama klabu tuliweka mapingamizi yetu pale inapotokea pingamizi kwa mujibu wa za utawala wa kimahakama au procedure za kimahakama, ina maana kwamba lazima kila kitu kisimame lisikilize pingamizi. Kwa hiyo kila kitu kimesimama sasa hivi, tunasubiri kwanza kusikiza mapingamizi yetu, na ndio mheshimiwa upande wa pili wa kina Magoma amesema kwamba wanaomba muda wajiandae ili siku waje wasikilize mapingamizi ambayo tumeyaraise sisi kama Yanga. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilitokea leo kwamba mahakama imekubali maombi yao, wakaenda kujiandaa. Wakishajiandaa, Mwenyezi Mungu akijalia, inshallah tarehe 30 tutakuja tena hapa kwa ajili ya kusikiliza mapingamizi yetu.
Na unaweza kutufahamisha mapingamizi yenu ambayo mmeyaweka?
Nadhani ni swala sana la kimahakama, lakini kwa haraka haraka labda naweza kusema pingamizi ambayo tumeliweka sisi ni kwamba maamuzi ambayo wanayakatia rufaa hayakatiwi rufaa kwa mujibu wa sheria. Yaani wamekatia maamuzi ambayo wamekatia rufaa kisheria hairuhusiwi kukatiwa rufaa. Kwa hiyo ni pingamizi la kwanza, na la pili kwamba maamuzi ambayo yanakatia rufaa yako overtaken by events, kwa sababu maamuzi yanayokatia rufaa ni yale ambayo yametupa sisi muda wa kufaili kesi yetu ya review, maana siku 14 na siku 14 zishapita. Kwa hiyo maana yake yale maamuzi hayapo tena. Kwa hayo ni mapingamizi yetu ya msingi ya kisheria ambayo mahakama inabidi yasikilize kwanza, yatolewe uamuzi kabla hatujaendelea kwenye merit ya kesi ya kina Magoma.
Nashukuru kwa ufafanuzi.
Natakia kazi njema. Asante.